Miongoni mwa stori kubwa ambazo pia zinazungumzwa sana mtandaoni, utakumbuka juzi tumesema kuhusiana na Rose Ndauka kufunga ndoa kimya kimya, na unafahamu kwenye msimu huu wa janga hili ambalo linafanya pengine kusiwepo na mikusanyiko, watu wengi tumeona wameanza sasa kufunga ndoa na nini.
Yep. Mm.
Utafahamu aliyekuwa mke wa Barnaba, Mama Steve, naye ameolewa siku chache zilizopita.
Ndio.
Unaona, so unaona kabisa ni season ambayo watu wengi wanaamua kuitumia kwa kufunga ndoa. Lakini utakumbuka kuna siku tulisema kwamba kwenye kipindi hiki ndoa hazina gharama sana, kwa sababu wanaohudhuria kwenye ndoa ni watu wachache, haihitajiki kidogo kuweka na watu wengi kutokana na kwamba mikusanyiko hairuhusiwi tena.
Yeah. Mm.
So GABO ZIGAMBA naye tayari kuna taarifa za kwamba amefunga ndoa, na hii ni kwa kile ambacho kinaendelea social media. Na yeye mwenyewe kuna baadhi ya picha ambazo ameshaziweka kwenye akaunti yake Instagram, ila kuna picha moja ambayo hii ni post ya kwanza aliweka akiwa amevaa vazi la harusi la bwana harusi, si ndio?
Mhm. Yeah. Yeah.
Kwa dini ya Kiislamu ndo wanavaa hivi. Alafu akaandika, ndugu yangu ALIKIBA, niwie radhi kwa taarifa zilizochelewa kukufikia, ila tuko pamoja kwa nafasi mbili zilizobaki. Hashtag balozi kasema. Na watu wengi hapa wakawa wanakuja kumpongeza kwa kumpa hongera.
Aha.
So tafsiri ya haraka kwa hiki ambacho anakiandika Gabo, anamuomba msamaha ALIKIBA kwa kumcheleweshea kumfikishia taarifa.
Mhm.
Inaonekana kwamba ALIKIBA, kwa sababu unafahamu ni mtu wake wa karibu, hakupata nafasi ya kuhudhuria kwenye hii harusi yake, unaona.
Yeah. Kwa karibu sana. Ndio, ndio.
So anasema kwamba yuko pamoja kwa nafasi mbili zilizobaki. Ina maana kwamba nafasi mbili, unajua Gabo ni Muislamu, Kwa hiyo kama ameoa basi huyu ni mke wa pili.
Ndio.
Si ndio tafsiri ya hiki ambacho amekiandika? Na nafasi mbili kwa Waislamu ni wake wanne.
Yeah, yeah.
So ina maana kwamba bado wake wawili, na ndio maana namwambia ALIKIBA kwamba watakuwa pamoja kwenye nafasi mbili zilizobaki.
Mm.
Narudia, ndugu yangu ALIKIBA, niwie radhi kwa taarifa zilizochelewa kukufikia, ila tuko pamoja kwa nafasi mbili zilizobaki.
Baki.
Yeah.
Yes. Say. Kwanza mimi nimpongeze sana Gabo kwa kufunga ndoa. Ni tukio kubwa sana, tukio muhimu najua, na tunafahamu raha ya ndoa.
Yeah.
Lakini pia ameongeza, tuseme ameongeza ile list ya mastaa ambao amefunga ndoa.
Mhm.
Umeona, unasema hapo juzi tunaona Rose Ndauka aliolewa, lakini pia Gabo ndo hivyo tena ameposti na kuonyesha pia ameoa, na kwa ambacho amekiandika hapo kiko wazi, umeona kwamba kwa nafasi mbili zilizobaki, zipi hizo? Kwa sababu hii ya pili kama vile kwa mujibu wake hii ya pili sijamwalika bwana.
Mm.
Kwa hiyo nafasi ambazo zimebaki mbili hizo atamwalika. Kwa hiyo kwa tafsiri kubwa kabisa ni kwamba Gabo ana wake wawili sasa hivi, huyu ni wa pili na bado wawili, na ambacho amekiandika hapo ni kwamba ni wazi kabisa ametia nia ya kuongeza wake wawili.
Mm. Yeah.
Gabo ana nia kabisa ya kuoa wake wanne ili ile suna kuitimiza kabisa ya wake wanne.
Mm-hmm. Mm. Yeah. Na ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram sasa hivi utakutana na mfululizo wa posti mbalimbali ambazo zinamuonesha akiwa amevaa hili vazi la harusi, though picha za yeye na huyu mke wake zinapostiwa na watu wengine sana sana, ila yeye anaposti picha za kwake peke yake.
Mm. Mm.
Na amekuwa akiandika caption mbalimbali zinazohusiana na masuala ya mafunzo ya mapenzi na vitu vingine.
Yeah.
Unafahamu Gabo ni mtu fulani ambaye anapenda sana kuandika vitu ambavyo pengine vinatumia mafumbo sana, ama ni mtu ambaye huwaga haandiki vitu vinavyoenda direct.
Mm. Yeah. Ni kweli.
Inabidi akupe kidogo tabu ya kutafsiri kile ambacho amekimaanisha ama kukiandika.
Mm.
So hongera sana kwa Gabo kwa hili kubwa, kwa sababu tunafahamu yeye kama ni Muislamu na huyu ni mke wa pili kwa kile kinachoonekana.
Mm.
Bado wake wawili, bado nafasi zingine mbili. So anataka kuwa kama Dr. Mwaka.
Ya, ni kweli. Unajua ndugu yangu, ndoa ni raha, si ndio?
Mm. Yeah.
Ya, ndoa ni raha, ndoa ni furaha. Hakuna mtu ambaye hapendi ndoa. Unasema ndoa ni moja kati ya zile sherehe tatu kubwa ambazo binadamu anatakiwa kufanya, ambazo anapitia, si ndio?
Mm. Yeah.
Kwa hiyo yeye kwa ambacho amekiandika hapo ni kweli, na nadhani atamfunika Dr. Mwaka.
Kwa nini?
Mwaka sana watatu.
Wanne. Ah, watatu, yeah.
Mwaka na watatu. Hii Gabo Mwaka sijamsikia kama ana malengo ya kuongeza, japo wakeza ehe.
Yeah, watatu. Alitania ile siku akasema kwamba ana plani ya kuongeza wake zake, akawa anamshauri kwamba yeah.
Ndio. Lakini kwa ambacho amekiandika Gabo ni wazi anatamani kuongeza wengine wawili kwa wanne.
Mm.
Kwa hiyo ndoa ni furaha, si ndio?
Ndio.
Si mchuzi.
Si mchuzi huo.
Kwa hiyo tufurahi. Mimi kiukweli natamani furaha yangu nionyeshe kwa Gabo kwa namna hii.
Ala. Mm.
Unaniruhusu nionyeshe kwa namna hii furaha yangu Gabo?
Onesha, sio shida.
Furaha yangu mimi ni
Ijino kibo. Si mchuzi huo. Nini? Bilingani.
Anyway, tuseme tu hongera kwa Gabo kwa kuweza
So mchuzi.
Yeah, kabisa.
kufunga ndoa. Naamini ni jambo kubwa sana ambalo of course kama mwanadamu uliyekamilika, iwe ni mwanaume au mwanamke, basi ndoa ni jambo kubwa sana katika historia ya maisha yako.
Yeah.
Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Yep.